Kuona kuwa sasa imekuwa ni vitisho kwenye uchumi wetu, kwa sababu ukishika utalii umeshika ute wa mgongo wa uchumi wetu, na ni 10% ya GDP utalii. Kwa hivyo ni kitu ya muhimu kuilinda uchumi huo. Kwa hivyo hatari hiyo tumeiona miaka 20 leo tangu Somali imekosa uongozi wa serikali, imeleta vitisho vya ugaidi mambo mengi. Kwa hivyo tumeona kwa ikiwa hatuwezi kuingilia, na sasa hawa vikundi vya ugaidi vimeanza kuumiza uchumi wetu na kutia hofu katika uchumi wetu, tumesema lazima sisi tuingie na tupambane na wao.
Tangu hii hali ilivyoanza na Kenya kuingia Somalia, uchumi na utalii kwa ujumla umeathirika vipi Kenya?
Kwa kweli mpaka sasa kuna cancellations kidogo sana. Lakini imeleta hofu na watu wanaanza kuogopa kufikiria kuwa kuna mambo ambayo si ya usalama, ama usalama, hakuna usalama. Hiyo ndio shida ambayo inapatikana. Lakini mpaka sasa cancellation ambayo zimepatikana ni kidogo sana, lakini imetia hofu juu ya wageni wanaotaka kuja Kenya. Lakini ndiposa tumekuja hapa kia London World Travel Market kuuza sifa ya Kenya na kuhakikishia wa dunia nzima kuwa Kenya ni nchi ya amani, ina usalama wa kutosha. Serikali imetia mikakati ya kuangalia kuna usalama toka Lamu ambao pahali walipochukuliwa hawa wageni, lakini nchi nzima iko kwenye hali ya usalama hivi sasa. Ugaidi ambao uko nchi ya Somalia na sasa inaanza kuenea nchini mwetu, tunahofia, na ikiwa hatuendi kuikomesha yataendelea, kwa sababu mambo ya grenade imekuja tangu wakati wa bomu ya ubalozi wa Amerika na hoteli ya kifahari kule mjini Mombasa. Kwa hivyo ugaidi huo mpaka ukomeshwe pahali ambao uliko, ndiposa tutaweza kukomesha ugaidi hapa nchini.